Yes, na kusi basi tuungane sambamba kabisa katika sehemu nzuri ya 58 58.
Kardinal
Ni ndani ya picha yetu safi kabisa, hii inaitwa La Vendetta, kisasi cha mzimu.
ngayon.
Mitamboni kama kawa ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy, nikiwa nazidi kunguruma pasina mashaka kabisa katika mitambo ya Homeboys Family Next Level Studio. Lakini pia tupo tunapatikana hapa hapa Kigamboni kwa mkali wanamuita Madenge, bingwa wa kuonesha mpira pande hizo hapo. Ukifika tu Upendo Riza, wapi ambapo basi watu wanatazama mpira kwa wingi ni kwa kibonge mwepesi wanamuita Madengeres aka mpira na Madenge. Ukifika hapo basi utakutana jitu wenye miraba 890 10.
Sa kanya.
Basi hapo hapo kwa mbele kuna office moja kubwa kabisa imeandikwa Full Respect Family Next Level Studio.
Rin kayong lead kay Joe.
Utapata mahitaji yako yote pasina mashaka. Hii ni sehemu ya 58, twende sambamba zaidi. Ya tunasonga mbele. Jamaa Kationdo na kwanza anaipata ubingo mzee. Shangaika muda mrefu kinyama.
Akin si Almira kagabi at humihingi siya ng tulong.
Eloisa, kaya pala ako nagpunta dito ay dahil kay Almira. Maaring kilala ko na kung sino ang posibleng kumuha ng evidence box.
Anaambia hapa tayari kumeshajulikana kuna mmoja kati ya kijana ambaye alihusika katika hili jambo la kuuawa kwa Almira. Na mtu huyu aitumika katika baadhi ya mipango.
Nangyari,
Baka si Ate Amanda. Siguro si Ate Amanda nagbayad sa kanya para itago.
Kwa nini tusimkamate tu Amanda tukampeleka kituo cha polisi? Mwambie hapana.
pero wala pa tayong
Kumbuka hili jambo lilikuwa limeshakwisha kupendeza, lakini marehemu baba yenu ndiye amekuja kulizima baada ya kudhibitisha ukweli wa kwamba yeye ndiye aliyehusika katika kifo cha Almira.
sabihin. Please.
Lakini pia ukweli umebaki pale pale, yeye hajahusika.
Papaamin si Ate Amanda.
Anasema baba si kwa nini aliweza kumtetea Amanda.
Eloisa,
Aloisa,
may naisip akong paraan.
ndani ya maisha kuna siri nzito ambazo huwa zinaendelea.
Pero kung kailan
Pia mzazi siku zote hawezi kumsuspect mwanae juu ya kesi ambayo anajua kabisa itamweka pabaya.
kailangan.
Well, marami.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba baba alibeba jukumu ambalo anafahamu kwamba atamtunzia siri mwanae.
Mo.
Basi wakati tukitoka katika upande huo tunarudishwa kwa mkali ambaye wanamuita John John.
Ito ba yung kinikwento mo sa akin, boss?
John yuko na swaiba yake hapa, anafanya biashara pamoja za madawa kulevya.
Tagal ko nang hinintay ang pagkakataon.
Anasema leo ni siku ya kwanza kabisa nataka niondoke nikawasalimie ndugu jamaa, haswa katika familia ambayo mimi nilikuwa nikiishi.
Papasagot ko.
Na kuna binti ambaye nampenda sana.
Hindi na niya
Natumaini atakapoweza kuniona nikiwa katika mabadiliko haya, nadhani atanipenda pia.
sa kanila. Bae, boss.
Anasema wewe ni bosi, hakuna binti atakaye kurupuka na kuruka juu yako.
Agad. Pihikan ka pala, boss.
Hata kataa bosi kama wewe. Anasema sawa.
Handa na ba yung mga bulaklak?
Basi tutaweza kumiti kwa wakati mwingine, wacha mimi nielekee. Jamaa leo anataka kuelekea moja kwa moja katika familia hiyo. Kwanza kabisa alikuja na zawadi za kutosha mzee mkubwa.
Sige. Ganda ng rose.
Jamani, zawadi nzuri hizi.
Yan.
Ma'am, pakireceive na lang po.
Basi mama, hebu tia saini hapa ili ifahamike mzigo huu uliweza kufika wakati gani.
Thanks!
Basi thanks, bye. Kuta zawadi za kutosha hapa.
Kanino galing mga yan?
Nani kaleta zawadi hizi tena?
Para po sa inyo.
Mungu wangu.
Secrets admirer kayo.
Kuna mtu ambaye anadai anakuja muda sio mrefu, lakini katanguliza kwanza zawadi. Zawadi zenyewe zinamhusu mwenyewe.
Sino naman papa?
Nani ambaye anajua mimi napenda midoli kiasi hiki? Hakuna aliyekuwa anafahamu. Lakini wakati huo mwanamama ambaye sasa leader of cops hapa wanamuita Dredri akawa anafanya usafi, ghafla wancho inashuka mzee mkubwa, imeng'ara kinyama, suruali nyeupe, kiatu cheupe, kama vile amelala kwenye unga mzee. Kibo kang'aa kinyama nyama. Mama anashangaa mgeni anakujaje hii muda hata taarifa hamna.
O kayo?
Karibu tukusaidie. Jamaa akatoa kwanza miona, agundua bibi hajamjua vizuri.
Hindi ba ako nakikilala?
Je, umenisahau? Nani wewe?
Junjun po.
Johnny Johnny, mjukuu wako.
Jojo!
Johnny Johnny.
Jojo!
Mungu wangu Johnny Johnny. Aisee, mama alimkumbatia, chozi la furaha linamdondoka kinyama nyama. Hello.
Oh, masaya ako na.
Jamaa kumbuka Kesi iliyokuwa ikimkabili pia ilikuwa ni ile kesi ya kuweza kumuua Lumira, lakini sasa kesi ile ilionekana haihusika na baada ya kutolewa pale hospitali, yeye aliamua kutimka zake kutaka kurudi tena hapa katika nyumba hii.
Ang kita.
Leo anarudi na sasa anaanza kukutana bibi yake Dri Dri.
Sama. Masakit din ang loob ko, Junjun, sa mga nangyari.
Nimelia kwa muda mrefu nikiwaza John John utakuwa wapi?
Huwag ka na umiyak.
Ambe upasi kulia, nimeshakuja. Jamani John John,
Kalimutan na natin yun.
nahitaji kuonana na wengine wapo.
Parte nung nakaraan ko na gusto ko nang kalimutan.
Nahitaji kuthibitisha kwamba maisha yanabadilika.
Oh.
Kuna wakati wafahamu kwamba baada ya kuwa bosi unaweza ukawa mpambe ama mtumwa.
Iba nang ayos mo.
Yaani siamini kama leo umependeza kiasi hiki John John.
Yaman
Kijana uko unavaa manguo ya ajabu ajabu. Leo hata gari ya kwako.
ang kotse.
Eh? Jamani.
Mama ka sa loto.
Ama kweli dunia inabadilika. Anasema Aloisa yupo? Ndio. Jamaa lengo lake kuja pamoja na kuwasalimia, lakini lengo lake ni Aloisa. Bibi anajua swala zima la Aloisa. Aloisa alishachumbiwa tena, shavishwa pete ya uchumba na jamaa anaitwa Bigo. Sasa hiki ni kimbembe kingine. Ni noma sana.
Kukunin na kita dito.
Huko sasa Amanda alishapewa taarifa baada ya binti kukamatwa akiwa na Tracy. Pumbavu mkubwa, umechoma kampuni yangu na pia unanibia mpaka mtoto wangu. Leo nasuma kawa na tatizo gani wewe? Nani alikutuma? Binti amekamatwa maskini na Mungu zona. Pigwa pingu barabara. Amanda anamletea noma kinyama. Amanda, tupo kituo cha polisi. Ambia mama tafadhali muache shangazi yangu kwanza, huyu ni ndugu yake na babangu mzazi. Pumbavu mtoto umememesha. Halo. Amanda anachukia kashagundua hata mtoto kamezeshwa uongo mtupu.
Amanda, sana naman mo pa
Amanda, hata kama nitafungwa miaka ya shetani, lakini ukweli utabaki pale pale. Huyu mtoto ni damu ya kakaangu. Usimdanganye Gabili kuwa ni mwanae.
kahit mahirap ka saktan.
Najua ufika hata kama nitafungwa miaka yote. Ala.
Mga mayayaman pwede yun, di ba? Kahit mahirap.
Haiwezekani uishi kwa kumdanganya mtoto na kuishi kumwaminisha uongo. Halo. Funga mdomo wako mkubwa wewe. Na ahidi hautatoka hapo jela, hautatoka. Basi mtoto anamkumbatia shangazi yake maskini wa Mungu. Anaambia Tracy, upasi kulia mwanangu. Mimi nitatoka. Nimeahidi kukupigania, nitakupigania, utarudi katika mikono ya wazazi wako. Tafadhali jamani, askari mwacheni shangazi yangu. Aisee, Tracy analia kinyama nyama.
Talaga? Sinabi ni Rigo yun? Hello, straight from his mouth.
Wakati huo sasa mtu na wifi yake wakubambikizana, anaweza akubambikiziana.
Eloy. Tuluyan yung
Viki anamwambia wifi yake, anamwambia se, kaka yako ni mgumu kinyama, ni kama nati ambayo imejaa kutu. Linavyoonekana kampenda kweli Aloisa. Kanichana makavu leo.
magkatuluyan si Eloisa at si Rigo.
Ambaye huo ni uzembe mkubwa kukata tamaa, nisha kuzuia. Ni lazima tufanye mbinu na jambo zito la kuweza kumpindua Aloisa, nikiwezekana kutoa hata uhai wake. Halo. Dada yake nabigwa na roho mbaya kinyama nyama.
Alis na lang dito. Eh, maupo ka muna.
Ay.
Wakati jamaa sasa anakaribishwa vizuri.
Ba kayo? Babayaran ko lahat.
Eh, wala akong utang eh. Kaya lang,
Anasema yani
eh, ama,
mengi yameshakwisha kujiri katika familia.
sila,
Mengi mno, hata nikikusimulia
nakakahiya eh.
tutakuwa tunalia tu hapa.
Oh,
Ghafla Aloisa anatoka ndani.
Junjun?
John John?
Ikaw na ba yan?
Ni wewe?
Ako nga, Eloisa.
Aloisa. Da. Piga kumbato la hatari.
kumuna kayo.
Mimi nyumbani nakuja, nakuja, nakuja. Kasepa. Aloisa, maisha salama John John, umependeza kweli jamani.
Pasensya na.
Wala na yun, Eloisa. Huwag na
Anasema Aloisa, unajua ujio huu ni kwa ajili yako.
Balik ka pa dito.
Ndio maana nashukuru kwa kutukumbuka.
balikan, Eloisa eh.
Aloisa,
Ikaw yun.
kuna kitu nataka nikwambie.
Ikaw ba nagpadala?
Anasema tukae basi kwanza.
Oo. Para sa'yo lahat yan.
Anasema kukaa hapana. Kumbuka kabla sijataka kuja nilifikiria ni kitu gani nachokipenda, nikamua kukuletea zawadi.
Mahal na mahal kita.
Pinicho anatoka sasa Bigo ndani, mzee mkubwa.
Si Junjun na
Huyu ni Johnny Johnny, rafiki yangu wa kipindi kirefu ingali nikiwa mtoto mdogo. Namjua Johnny Johnny, huyu ni Bigo, mchumba wangu.
Rigo.
Kibo Kisanga. Aya.
Kamusta ka na, Junjun?
Karibu sana kijana John John. Akasema Rosa,
Nagpaplano na kami.
John John usijali, karibu na muda sio mrefu tutafunga ndoa. Inauma.
Pare,
Anasema tutaonana basi jamani,
mauna na.
naona nitakupigia, nitawapigieni simu tutaongea. Sasa hivi nawahi biashara kidogo. Kaaga bila kujua. Ala. Chezea nini wewe? Jamaa kasepa. Sasa jamaa wangu hakuna anachokijua. Ila Alois anajua kwa sababu John John alishawahi kumtamkiaga juu ya hisia zake.
In fairness niya kay Loisa,
Hebu niambie juu ya habari za Alois rafiki yangu. Sasa Alvis yuko na shosti yake hapa Amanda.
naman lumalaban. Parang feeling ko, ba't hindi kayo magkasundo?
Hapo sasa hivi Alois anapata nguvu au kwa sababu yuko na Dr. Bigo.
Acting ng babaeng yon.
Wow.
Anasema wewe acha tu. Nina mipango madhubuti.
Utak sa pagkakasabunot mo, darling.
Najua rafiki yangu ishuagi mipango, si sasa hivi utakuwa na mpango gani?
Labas lang ngayon. Papaniwala ka dun.
Anasema mimi sishangai kwa sababu baba kabeba dhambi yangu. Basi mimi sina hatia tena.
Kasi alam mo, parang feeling ko, ikaw lang naman yung masyado mataray sa kanya.
Alfie, ako ba pinapunta mo rito? Nakipagkita ka ba sa akin para usapan natin at sermonan mo sa kindness?
Ambia Alvi, nachotaka ni kikubwa sasa. Ni kikubwa nachokihitaji.
Kapatid, makakatulong ako doon.
Ambia ni jambo gani ambalo unataka kulifanya rafiki yangu kwa sasa?
Well, hindi ka nakakatulong, Alfie.
Kitu ambacho nachokitaka kufanya Alvis ni siri yako, ni kumuua Alois basi. Ndo mpango. Sasa kipindi hicho siku ya leo mkali
Sergeant!
askari hao walibahatika kumkamata kijana mmoja. Wanambana sasa, inaonekana huyu alikuwa ushirika namba moja na Roy, na Amanda.
Ako sa'yo!
Sema ukweli, unamjua Amanda?
Cardinal!
Unamjua Amanda Kardinali? Anasema simjui. Nika. Sema.
Wala akong alam sa sinasabi ninyo!
Mimi nasema sijui chochote kuhusu huyo mtu. Jamaa akasema eta mchezo, akachukua pipe. Kaiseti vizuri.
Bala na ang tatao!
Na kupiga risasi usiposema ukweli.
Sasabihin ko na!
Mimi sijui.
Amanda Cardinal, ang nag-utos sa akin!
Lakini usiniue, Amanda Kardinali ndiye aliweza kunituma. Halo. Jamani, natoa ukweli wote. Ni noma sana. Wakati huo Amanda alitoka pembeni kidogo akaja mpaka hapa counter. Anakuja kupata moja baridi moja vuguvugu kama ilivyokuwa. Sasa anapewa katika glasi namna hii, lakini ghafla anayemhudumia ni marehemu babake mzazi. Anamwambia naona furaha yako ni kunywa kwa sababu mimi nimechukua madhambi yako. Si ndio? Piga kelele pale. Piga kelele. Halo, ni kisanga.
Ama! Ang nag-utos sa'yo?
Sigurado po.
Hiyo ni episode ya 58, tunaiacha hivyo. Lakini basi episode ya 59 itafuata next week, na sasa tunamaliza. Sasa baki na maswali yafuatayo. Amanda anajua kesi imeisha, lakini kumbuka tayari kesi ameshapatikana shahidi atakayethibitisha mahakamani, ambaye ni yule bwana mdogo ameshakiri yeye alihusika juu ya swala zima la kumpoteza Lumira, tena kwa kushirikiana na Amanda.
Pumatay ka.
Kijana amesema ukweli wake wote. Lakini pia babake mzazi na Amanda mwenyewe ambaye ni mzee mkubwa marehemu Edward Kardinali amemtokea mwanae katika ile kaunta na akamwambia kwamba naona furaha yako ni kunywa na kulewa na kufurahia, kwa sababu mimi nimebeba dhama na dhambi yako na nimekufa kwa ajili yako. Unadhani mzee mkubwa amekufa katika dhambi za mwanae amefurahia? Hayo ni maswali ambayo natakiwa kuweza kuyajua. Vipi kuhusu mtoto wa kike Zuona ambaye sasa amekamatwa na kesi ya kumtorosha mtoto? Baba ni kisanga kisangani. Vipi kuhusu mapenzi ya kijana Bigo ambaye sasa anaonekana ingia katika mapenzi na binti ambaye anaitwa Roisa, lakini bahati mbaya kuna binti anaitwa Vic ambaye ni chaguo la dada yake na Bigo, nao wameandaa kisasi cha kumuua Roisa ili kusudi Vic apate mapenzi kwa Bigo. Ni kisanga. Hiyo ni sehemu ya 58 ambayo inatupa maswali yote hayo. Kwa hiyo tukiungana sambamba katika episode ya 59 ambayo itakuwa ni next week, ukweli wote utakuwa wazi. Sina la ziada, bye bye.